News. Kikwete ndio kamuua Raila Odinga. Kikwete ndio kamuua marehemu rais wa Kenya. Samia alipata taarifa kama amelazwa, akaambiwa hospitali, wakajadili na Kikwete. Kikwete akawasiliana na ile hospitali wakamuua, kwa sababu Raila Odinga mheshimiwa alikuwa ameanza kuwa vizuri, amepata nguvu, anafanya mazoezi, anatembea, anafanya kila kitu vizuri. Kikwete kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, Watanzania wamechachamaa, kuzima yote ya kina Polepole, ya kina Lissu, ya kitu gani, kupoteza muda mpaka msiba wote uishe. Wakenya, kamateni hilo nguruwe. Kikwete ndio ameua Odinga. Hilo mlijua kabisa 1000%. Nimepata breaking news na nimeambiwa niwaambieni. Huyo ni rais wa Afrika. Huyo ni rais wa Afrika ambaye tumemlilia. Na mnakumbuka tena nimeambiwa huyu nani? Wa Clouds. Huyu wa Clouds aliyekufa huyu. Yule bosi wa Clouds. Ilikuwa imefika kipindi kwamba hela alizokula kwa melazwa, hela zilikuwa zimeisha kama zinawaishia. Wakaomba serikali. Serikali ikataka ijue wapi ambapo amelazwa. Wakatajiwa mpaka hospitali. Kwa sababu alivyolazwa ilikaa muda mrefu hawajui amelazwa sehemu gani. Walipoanza kuomba msaada, mnakumbuka mpaka walianza kujiweka chini. Serikali ikajiweka karibu na familia, wakajiweka wajinga. Mnakumbuka Makonda alianza kujiweka matakoni. Jamani, tumuombee, anajifanya anamwombea, tumuombeleze. Wanasema kweli kikulacho kingoni mwako. Wao tena ndio wakawa wamemaliza. Huyu aliyekuwa mwanaume wake na Nandy. Wao ndio wamemaliza. Na hilo analijua 1000% pia nani? Makonda. Kwa hiyo Odinga amemalizwa, ameuliwa na Kikwete. Hiyo ni breaking news kabisa. Kama inawezekana huyo kamateni ndio muuaji. Mnakumbuka kama alimuua Nyerere? Mnakumbuka kama ameua Magufuli? Mnakumbuka kama ameua Mkapa? Amemuua Mwinyi. Ndio hizi shina zake. Shina zake ni za kila Mafele. Shina zake kamweka mtoto wake Abduli. Hawa ndio sasa wako ile Sterling sasa ambayo amewawekeza. Na mtoto wake Ridhiwani analijua hilo. Kwa hiyo naombeni wa Kenya, mimi ni ile Chodango anaongea. Kikwete ndio kamuua dadi wetu, angekuwepo mpaka siku ya leo. Odinga. Ninaumia na nimeumizwa, naumia. Halafu ndiyo maana amezuia mpakani. Hajazuia leo, hiyo ipo kabisa mpakani toka muda. Wachadema wasivuke ili waliwe doria huku huku Tanzania, waanze kuliwa mmoja baada ya mwingine. Ndiyo maana akasimama jukwani akasemaje? Abadani hatuchanganyiki na nini, mchele na pumba havichanganyiki. Akasema abadani tufanye upumbavu huo. Huyu amekuja ndio shetani, kaja na mwenzake huyo nani? Waole wa mtandao ndio hao sasa. Sasa je, huyu mwingine ataacha kusema kwamba Heche kapita kinyume cha nini? Ataacha kusema hivyo? Na wakati nasema tena mahakama napigiwa simu, mahakama nakuwa na kina nani Abdul hapa hapa. Wanapa maelekezo.
Na wanakuwepo, Ridhiwani anakuwepo, watoto wa Kikwete anakuwepo, wote wanakuwepo. Wameweka mpaka mapolisi wao ambao wanalipwa na serikali, na wao tena wanawalipa. Na hawa ndio wanafanya kazi ya kuteka, wana bunduki. Na hizo bunduki walikuwa wanakazana kwamba sijui nani hazijaletwa Tanzania. Aliye saini ni Momo. Mimi ningewajua hata majina yoyote. Momo ndiye aliye saini zile bunduki zitolewe bandarini pale. Mtoto wake tena wa kambo. Sababu Momo alikuwa ni bwanake na nani? Na Samia mara mbovu. Ndugu zanguni, usiolijua hii siri wangekuja kujua siri kama miaka labda hata Kikwete ameshakufa. Nimekuja kuambia Kikwete ndo kamuua marehemu ambaye amefariki hapo India. Fuatilieni, that is what it is. Huu mtandao ulivyokuwa ni mtandao, ni mnyororo wa ajabu. Wakenya poleni sana, nimesikitika, nimeumia. Na ukiangalia tena hao ndio waliomuua Anko Magufuli. Halafu Samia amekaa kwenye kiti cha mtu ambaye amemuua yeye na Kikwete. I say.
Ndio ujue, yanamaanisha sasa ndio ujue Watanzania tulivyo wajinga. Tunaambiwa Oktoba tukatiki, lakini Oktoba tusiandamane. Na maana Oktoba imehalalishwa kikatiba kuliko kuandamana ijahalalishwa kikatiba. Unaona tulivyo na akili tatu, sio tatu, moja. Mafwefe sikuogopi, wala mlilo unaocheka mara moja kwa mwezi sikuogopi baba. Unatimiza ugali wako na mimi natimiza haki yangu. Yaani iko hivi. Kwani umeona nimevaa maski? Yaani hii ndio sura yangu halisi. Yaani usihangaike. Ipige picha, tuma hao vijana wako, tuma hao wanifate. Hata mimi nimemisi kifo kwa sababu nikifa dhambi zangu nawaachia nyie, mimi naenda mbinguni kwa Baba, kama ni mbinguni, kama ni motoni huko huko mtajua mjui. Yaani nimechoka kuishi. Namaanisha hivi, watume unaowatuma, mimi sifati mkumbo. Mimi naongea kwenye sababu mimi najielewa. Katiba imehalalishwa, kupiga kura ni haki yangu ya kimsingi na kuandamana ni haki yangu ya kimsingi. Kwa kuwa wewe ni polisi, unahimiza kupiga kura kuliko kuandamana, na maana wewe ni chawa kama kunguni wengine. Yaani sikuogopi mlilo wala mafefe wala mafwele. Nifate nyumba ya 180 kata ya Mbogi, kijiji cha Kitenga, wilaya ya Tarime vijijini. Kama inakushinda kufika, track simu yangu.
Wasanii kama kawaida zao. Yaani Tanzania hakuna kitu kinachoendelea Tanzania. Yaani wasanii utazani hakuna kinachoendelea Tanzania. Msidanganyike na hizo nyimbo za kiboyaboya za kutiana tiana, si za kufanya fanya na nini. Tupiganie kwanza taifa. Yaani wasanii wanaendelea kutoa nyimbo zao kama kawaida, wanaendelea kufanya challenge zao kama kawaida. Yaani utazani like I just like what? Hivi kweli ndio taifa lilivyo? Kwa nchi za wenzetu wasanii kwanza kwenye followers wangebakia wao na familia zao. I'm telling you. Nchi za wenzetu wasanii wangebakia wao na followers, yani na familia zao kwenye followers. Nyimbo angetoa wangesikiliza wazazi wao. Yaani mimi unajua nchi zilizoendelea bwana, hata ungetoa nyimbo ukataka kusifia kila binadamu, kama hufikirii jamii inayokuzunguka, watu wanaokusupport, wanaoenda kusubscribe, wanaokuja kwenye event zako za mziki, unafikiria watawala ambao hata kwenye mziki wako wanakuja ni hao wengine wa chini kabisa. Alafu wanafikiria watu wa serikalini tu ambao hata kwenye event zako waga hawafiki. Hawafiki kabisa. Ningeomba Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla, wote hao wasanii, hata kama anatoa nyimbo zao za design gani, hata watoe kwamba nyimbo kwamba si wamelala na mama zao, wamelala na baba zao, whatever, fanyeni kama hamuoni, fanyeni kama hamuoni. Hii taifa ni la kwetu sisi, hii Tanzania ni ya kwetu.
Tumeweka vitu vyetu pembeni, sio mseme kwamba sisi ndio tunataka tu taifa. Hii serikali ikibadilika, wasanii wote kasoro tuseme 3% ambao walikuwa wamesimama na wananchi, lakini otherwise wote waende kwanza miaka 20 jela bila huruma, na watoe faini za kutosha, watoe faini za kutosha, waende miaka 20 jela na watozwe faini za kutosha, na wasimamishwe kufanya mziki at least miaka 7, miaka 8 au miaka 10. Kwanza sijui Diamond, Jux, sijui Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Zuchu, sijui Nandy, sijui Marioo, yani au wote Billnass, all of them, au akina Wema ambao wako Bongo Movie au kina nani wote Bongo Movie wote, guys, wanahitaji kwenda jela kwanza kama miaka 20 na watozwe faini za nguvu, maana alikuwa anafanya vitu vya ajabu kipindi ambacho nchi iko kwenye matatizo makubwa, matatizo ya jamii. Wasionewe huruma hata kidogo, yaani wapigwe, sio spana za nchi hii, iwe spana Pro Max for real.
Sehemu ya vitu serious, msio mnapenda kuweka katuni za kucheka, mjifunze kutumia katuni kwenye mtandao. Sehemu ya serious issue, msikenue kenue kama hamna akili nzuri. Na sio padri tu, mnaona tu unapotekwa, alafu unapata information mtu anatoa, wewe anasema kweli, sio inakuwaje guys? Nisema kaona ni mpaka sasa hivi ni bado mapigo, yani siko vizuri, yani sijui, I don't know. Kikwete, ngoja nikwambie, tumekushika kubaya, hata watu wanakula mafeli, watu wanao round wameshawachoka. Wewe Abdul, watu wamewachoka, hawataki kufanya vitu mnavyofanya. Wame
Rudishwa kipindi cha ukoloni. Yaani unampangeje mtu muda wa kusafiri? Hebu fikirieni, viongozi wa Chadema wote, mipaka yote imewekewa, yani hakuna kutoka nje ya Tanzania. Yaani mnawawekea kama vile watoto wenu mliowakojoa. Huu ukandamizaji wa kisenge wa kiboya haitakiwi. Eti wataenda kuichafua Tanzania. Mmeshachafuliwa, mmeshajichafua wenyewe.
Padri anaenda kuuawa. Jamani, nimetoa taarifa, padri anaenda kuuawa. Naombeni mfanye utaratibu, muhamishe padri, okoeni maisha padri haraka sana. Hii ni taarifa, naombeni sana. Taarifa hii ametoa Kikwete, wameshauriana pamoja na Abdul. Wafanye utaratibu wamuue padri, kwa sababu padri hata akipona atasema ukweli, kwa sababu polisi wametoa taarifa za uongo. Na waombeni sana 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 Kanisa Katoliki na watu wengine wote, naombeni sana sana muhamishe padri, okoeni maisha ya padri, muhamisheni hospitali ya hospitali yote binafsi. Padri, kuna madokta wameshapewa kila kitu, wameshaambiwa kila kitu, wamuue padri. Hiyo wameongea ni Kikwete pamoja na Abdul. Tafadhalini sana sana sana, naombeni mtoe hii taarifa kwa vyovyote. Naombeni hii video muisambaze kila sehemu, musambaze hii video. Padri anaenda kuuawa jamani, naombeni muokoe maisha padri. Kikwete na Abdul wameshauriana wamuue padri, wameshaongea na madokta, wameshapewa kila kitu, wameshaingizwa pesa nyingi, wanataka muue padri kwa sababu ameshasema kabisa padri akipona kila kitu kitatoka hadharani. Tafadhalini hii video yangu naombeni msambaze wa Tanzania wote ambao mna upendo ukweli. Tafadhalini, anayejua padri alipo mkamhamishe haraka sana, mkamhamishe padri, na waombeni sana, padri anaenda kuuawa kesho. Tafadhalini sana.
Ndio ujue, yanamaanisha sasa ndio ujue Watanzania tulivyo wajinga, tunaambiwa Oktoba tukatiki, lakini Oktoba tusiandamane, na maana Oktoba imehalalishwa kikatiba kuliko kuandamana ijahalalishwa kikatiba. Unaona tulivyo na akili tatu, sio tatu, moja. Mafwefe sikuogopi, wala mlilo unaocheka mara moja kwa mwezi sikuogopi baba. Unatimiza ugali wako na mimi natimiza haki yangu. Yaani iko hivi. Kwani umeona nimevaa maski? Yaani hii ndio sura yangu halisi. Yaani usihangaike. Ipige picha, tuma hao vijana wako, tuma hao wanifate. Hata mimi nimemisi kifo kwa sababu nikifa dhambi zangu nawaachia nyie, mimi naenda mbinguni kwa Baba, kama ni mbinguni, kama ni motoni, huko huko mtajua mjui. Yaani nimechoka kuishi. Namaanisha hivi, watume unaowatuma, mimi sifati mkumbo. Mimi naongea kwenye sababu mimi najielewa. Katiba imehalalishwa, kupiga kura ni haki yangu ya kimsingi na kuandamana ni haki yangu ya kimsingi. Kwa kuwa wewe ni polisi unahimiza kupiga kura kuliko kuandamana, na maana wewe ni chawa kama kunguni wengine. Yaani sikuogopi mlilo wala mafefe wala mafwele. Nifate nyumba ya 180 kata ya Mbogi, kijiji cha Kitenga, wilaya ya Tarime vijijini. Kama inakushinda kufika, track simu yangu.
Ngozima vitisha tisha zenu, watishieni wake zenu mnaowatoba na kuwafila, watishieni mabwana zenu wanaowafila na kufilana. Watanzania wa leo, I'm telling you guys, Watanzania wa leo si wakuja kutishia tishana polisi. Polisi ndio wauaji, alafu nakuja kututisha sisi. Tuna jeshi la wananchi. Tesha yuko pale kumara mama yenu mbwanye. Acheni masuala yenu ya kisenge. Tumewachoka, enough is enough. Nasema mimi kama Rachel Dango ambaye ni taifa Tanzania kwanza, Watanzania kwanza. Jeshi linakaa nyuma, sisi tunakaa mbele. Kuma mama yenu mbwanye, kuma la mamako Samia nakwambia.
Wasanii kama kawaida zao, yaani Tanzania hakuna kitu kinachoendelea Tanzania. Yaani wasanii utazani hakuna kinachoendelea Tanzania. Msidanganyike na hizo nyimbo za kiboyaboya za kutiana tiana, si za kufanya fanya na nini. Tupiganie kwanza taifa. Yaani wasanii wanaendelea kutoa nyimbo zao kama kawaida, wanaendelea kufanya challenge zao kama kawaida. Yaani utazani like I just like what? Hivi kweli ndio taifa lilivyo? Kwa nchi za wenzetu wasanii kwanza kwenye followers wangebakia wao na familia zao. I'm telling you. Nchi za wenzetu wasanii wangebakia wao na followers, yani na familia zao kwenye followers. Nyimbo angetoa wangesikiliza wazazi wao. Yani mimi unajua nchi zilizoendelea bwana, hata ungetoa nyimbo ukataka kusifia kila binadamu, kama hufikirii jamii inayokuzunguka, watu wanaokusupport, wanaoenda kusubscribe, wanaokuja kwenye event zako za mziki, unafikiria watawala ambao hata kwenye mziki wako wanakuja na hao wengine wa chini kabisa, alafu unafikiria watu wa serikalini tu ambao hata kwenye event zako waga hawafiki, hawafiki kabisa. Ningeomba Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla, wote hao wasanii, hata kama anatoa nyimbo zao za design gani, hata watoe kwamba nyimbo kwamba si wamelala na mama zao, wamelala na baba zao, whatever, fanyeni kama hamuoni, fanyeni kama hamuoni. Hii taifa ni la kwetu sisi, hii Tanzania ni ya kwetu. Watu tumeweka vitu vyetu pembeni, sio mseme kwamba sisi ndio tunataka tu taifa. Hii serikali ikibadilika, wasanii wote kasoro tuseme 3% ambao walikuwa wamesimama na wananchi, lakini otherwise wote waende kwanza miaka 20 jela bila huruma, na watoe faini za kutosha, watoe faini za kutosha, waende miaka 20 jela na watozwe faini za kutosha, na wasimamishwe kufanya mziki.
At least miaka 7, miaka 8 au miaka 10. Kwanza sijui Diamond, Jux, sijui Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Zuchu, sijui Nandy, sijui Mario, yani au wote Billnass, all of them, au akina Wema ambao wako Bongo Movie au kina nani wote Bongo Movie wote, guys, wanahitaji kwenda jela kwanza kama miaka 20 na watozwe faini za nguvu, maana alikuwa anafanya vitu vya ajabu kipindi ambacho nchi iko kwenye matatizo makubwa, matatizo ya jamii. Wasionewe huruma hata kidogo, yaani wapigwe, sio spana za nchi hii, iwe spana Pro Max for real.
Nje, acha usenge wako. Wewe ndio ulikuwa kibaraka wa CCM uko Chadema, na waliotekwa wote Chadema. Wenje ndiye alikuwa anatoa taarifa, wanaenda wapi, wako sehemu gani, wanakuja wanatekwa, wanauliwa. Hata marehemu Kibao kutekwa kwenye basi, Wenje ndiye alitoa sigina kwa Mafere na Abduli, akaja akatekwa yuko kwenye basi, akashushwa babu watu, akauliwa kikatili, mpaka sehemu ya kwenda kumtupa.